Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mlioko hapa, Mheshimiwa Brigadier General Michael Elisha Gaguti, Mkuu wa Mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Balozi wetu wa Uingereza ndugu David uliyeko hapa, makatibu wakuu na watendaji mbalimbali wa serikali waliopo hapa, waheshimiwa sana viongozi wa dini, maaskofu, mashehe, wachungaji, tunawashukuru sana kwa dua na sala ambazo mmeendelea kutupa sisi hapa pamoja na taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Kagera, Mama Buhie, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashir, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa viongozi wengine wote mbalimbali walioko hapa, wabunge, madiwani, ma-DC na watendaji mbalimbali, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Shumaramo waitu Mwagiramayo Mgumire Bwakya Bwakya maso kumnwa bado. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi mliohudhuria hapa, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia uhai na kutuwezesha tukutane hapa leo. Aidha, namshukuru sana Waziri wa Elimu Mheshimiwa Profesa Ndalichako kwa kunikaribisha kwenye matukio ya uwekaji jiwe la msingi la ujenzi wa chuo cha VETA, lakini pia kwenye ufunguzi wa shule ya sekondari ambayo tumemaliza kuifanya hapa leo. Kwa namna ya pekee nawashukuru sana wana Kagera kwa mapokezi mazuri sana mlionipa mimi pamoja na wenzangu. Nawashukuru pia kwa kunipa kura nyingi sana, asanteni sana. Makora mno. Nilikuja hapa kuwaomba kura ndugu zangu wana Kagera, na nikawaombea kura waheshimiwa wabunge pamoja na waheshimiwa madiwani. Kwa upendo mkubwa sana wana Kagera, mlifanya mabadiliko ya kweli. Ninawashukuru sana kwa kutupatia kura nyingi za kutosha. Nataka niendelee kuahidi yale tuliyoyaahidi tutayatimiza kweli. Kwa hapa Bukoba mjini ninawashukuru sana kuniletea kijana Byabato. Ni kijana shapu sana. Na mimi kwa heshima yenu wana Kagera nikaamua kumpa unaibu waziri ili ashindwe yeye mwenyewe kuleta umeme hapa Kagera. Baada ya miaka 5 ninyi wana Kagera pamoja na mimi tutamuuliza Byabato, tulikupa wizara ya nishati inayoshughulikia umeme, na wananchi wa Kagera na Bukoba kila siku umeme unakatika kwa sababu tunategemea umeme wa nchi jirani. Tuna miradi mikubwa ya kutoa umeme ambayo itakamilika mingine mwaka huu. Wewe Byabato ulifanya nini? Au ni Bwato Bufamagoba? Kwa hiyo Byabato, hiyo kazi ni yako.
Kwa sababu wewe upo na waziri wa nishati naye yupo, nafikiri yuko hapa. Nimewapa hiyo kazi ya kuhakikisha vile vijiji 2500 vilivyobaki kupelekewa umeme vipelekewe. Mliotupa ninyi wananchi wa Kagera, Ato, Ihungo, Kahororo, Omwanyi, Omumwani, si ndio jamani? Na nyingine nyingi zilifanya mkoa wa Kagera kuwa mkoa unao kuathirika kwa kiasi kikubwa na tetemeko la ardhi. Leo nimefanikiwa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa chuo cha VETA katika mkoa huu wa Kagera. Serikali ya China ilitusaidia bilioni 22 kwa ajili ya ujenzi wa chuo hiki kikubwa sana na kimeanza kujengwa, ambacho tunategemea mwaka huu nacho kitakamilika. Uchumi wa nchi yoyote, ndugu zangu, unategemea viwanda. Hata hivyo, itakuwa ni ndoto kwetu kuweza kufikia azma hiyo bila kuelekeza nguvu zetu katika kuimarisha elimu ya ufundi. Kama mjuavyo, elimu ya ufundi ni msingi mkuu wa ustawi na ujenzi wa viwanda. Ni kwa msingi huo leo nimefurahi sana kufika hapa na kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa chuo cha ufundi cha VETA mkoa wa Kagera. Ujenzi wa chuo hiki ni mwendelezo wa mkakati wa serikali wa kujenga vyuo vya VETA kwenye kila mkoa. Hivi sasa nchi yetu ina vyuo vya VETA 712 ambapo vimeongezeka kutoka vyuo 672 mwaka 2015. Kati ya vyuo hivyo vya serikali vipo 62 ambapo 20 ni vya ngazi ya mkoa na 42 ni vya ngazi ya wilaya. Kwa takwimu za mwaka 2020 vimedahili wanafunzi 226,767, ambapo imeongezeka kutoka 96,697 mwaka 2015, na wanafunzi wanaosoma kwenye vyuo vya VETA vya serikali ni takriban 56,400. Kwa lengo la kupanua wigo wa elimu ya ufundi na kufikia azma ya serikali ya kujenga vyuo vya VETA kwenye kila mkoa na wilaya, hivi sasa tunajenga vyuo vingine vipya 33 ambapo vine vitakuwa ni vya ngazi ya mkoa na 29 ni vya ngazi ya wilaya, ambavyo vitakapokamilika kwa pamoja vitadairi wanafunzi 65,640. Miongoni mwa vyuo vipya vya mkoa vinavyojengwa ni hiki cha mkoa wa Kagera ambacho kitakapokamilika kitakuwa na uwezo wa kudairi wanafunzi kati ya 800 na 1000. Na nimeagiza leo kwamba barabara ya kutoka pale kwenye chuo cha VETA kinapojengwa kina kilomita kama 10 ijengwe nayo kwa kiwango cha lami. Ila nitawaomba wakazi wa maeneo hayo wakubaliane na serikali wakati tutakapokuwa tunaanza kupanua barabara hiyo ya lami. Itabidi wachague barabara ya lami au kulima kando kando mwa barabara. Lakini nina uhakika wananchi wa Kagera mnahitaji maendeleo, tutatengeneza ka barabara kaweze kufika pale. Hatuwezi tukawa na chuo wa maendeleo. Hii hata tukikuacha hapa Kagera utajifunza na Kihaya haraka sana. Nimezindua shule hii ya sekondari ya Ihungo ambayo imejengwa na kuwa mpya kabisa. Wakati nakuja hapa mara ya kwanza Tukaikuta shule hii imeharibiwa vibaya sana na tetemeko. Usingeweza kutegemea kama leo tutakuwa na majengo mazuri namna hii, utafikiri chuo kikuu. Hongereni sana wana Kagera. Na ndiyo maana nawashukuru sana ndugu zetu wa Waingereza. Akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Tulipo wakora mno, tunahitaji maendeleo ya namna hii. Napenda nitumie fursa hii kuwashukuru sana marafiki zetu Uingereza. Na ndiyo maana nimefurahi kumuona Mheshimiwa Balozi David Concar, balozi wa Uingereza. Kwa niaba ya serikali na wananchi wote wa Tanzania, tunakuomba Mheshimiwa Balozi utufikishie shukrani zetu nyingi kwa serikali na wananchi wa Uingereza, ambao sio tu tuna historia nao kwa muda mrefu, lakini pia ni miongoni mwa wabia wetu wakuu wa kiuchumi. Uingereza imewekeza nchini mitaji kiasi cha dola za Marekani bilioni 5.4 na kutoa ajira zipatazo 274,330. Wamewekeza hapa. Hivyo napenda kumthibitishia Mheshimiwa Balozi kwamba mahusiano ya Tanzania na Uingereza yataendelea kuwepo, kwa sababu ninajua katika mashirikiano hayo ndiyo yanasaidia kujenga uchumi wa mataifa yetu wote. Wote tunategemeana. Na ndiyo maana kwa kesho tutakuwa na mradi mwingine hapa, tutakuwa na utiaji wa saini wa mradi mkubwa sana utakaofanyika katika mkoa huu wa Kagera, ambapo makampuni ya Marekani, Australia na Uingereza yatashiriki katika uchimbaji wa Kabanga Niko, na ni mabilioni ya fedha yatatumika na Watanzania wengi watapata ajira katika mkoa huu. Hilo tutalizungumzia sana kesho, na bahati nzuri balozi pia amekuja kwa ajili ya shughuli hiyo. Ndugu zangu wananchi wa Kagera, kwenye miaka 5 iliyopita serikali yenu inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi ilijenga
Ya kumwaga rais. Ama kwa hakika niseme tu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri.